Kitengo cha kifua kikuu na ukoma katika hospitali ya wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma kwa kushirikiana na serikali za vijiji imeanza kazi ya kuwasaka ili kuwachukulia hatua watu wote walioanzishiwa dawa za ugonjwa wa kifua kikuu na kuacha kuzitumia. Emmanuel Msigwa na taarifa zaidi kutoka Tunduru, Ruvuma.
Kazi ya kuwasaka wagonjwa waliobainika na kuanzishiwa dawa za kifua kikuu na kisha kuziacha kinyemela imeanzia katika kata ya Nandembo hapa Tunduru mkoani Ruvuma, ambapo mmoja wa wazazi aliyemkimbiza mwanaye mashambani ili asiendelee kunywa dawa za kifua kikuu akatiwa nguvuni na kukiri makosa yake.
Na kwa nini ulichukua hatua hiyo ya kumkimbiza mtoto kumpeleka sehemu ambayo sio sahihi na salama kwake, wakati wataalamu tulishabainisha kuwa huyu mtoto kwa vigezo alivyonavyo anastahili kwanza matibabu ya TB?
Kwanza ninaomba radhi kwa mbele ni wakubwa. Mimi nitakuwa tayari kuhudumia na kumfuatilia mtoto wangu. Kuanzia leo niko tayari kufuatilia.
Kunywa twende.
Kunywa yote.
Kunywa twende nyumbani.
Meza yote.
Kaimu mganga mkuu wa wilaya Tunduru Daktari Wendy Robert akalazimika kumwanzishia mtoto huyo dawa za kifua kikuu upya ili kunusuru uhai wake, huku pia akitaja sheria za afya na athari za maambukizi ya ugonjwa wa kifua kikuu kwa jamii.
Kwa sababu ya kwa kumkimbiza yule mtoto tu anasababisha yule mtoto aendelee kueneza maambukizi ya vimelea vya TB. Kwa hiyo kitu cha kwanza tumtafute, tumueleweshe vizuri, tumuelimishe. Atakapoendelea kukaidi tutalazimika pia kumfungulia kesi.
Naomba zingatia masharti kama kila chunga tarehe, mtoto ni wa kwako kwa sasa, lakini huyo ni wa serikali. Huyo hapo ukimpiga mimi nakuchukulia hatua, unaupa ndani kwa sababu nataka umpige mtoto wa serikali, mimi ndo msimamizi wake. Sawa bwana? Kwa naomba uzingatie juu ya huduma ya mtoto ili apate matibabu ipasavyo. Watoto hao ni taifa la kesho.
Nikiripoti kutoka katika zahanati ya Nandembo iliyopo katika halmashauri ya Tunduru mkoani Ruvuma, ni mimi Emmanuel Msigwa, ITV.